Tuiangalie graph ya Mzize. Mzize mpaka kufikia msimu uliopita alikuwa ni mchezaji ambaye kwanza alikuwa ameweka mgawanyo miongoni mwa fanbase kuhusu namna ambavyo anatakiwa kutumika, kama kweli anajitosheleza licha ya umri wake. Watu ni kama walikuwa wanaweka viulizo, na alikuwa anaonekana mzuri zaidi Mzize akitokea benchi kuliko hata akianza. Msimu juzi tu alikuwa anaonekana mzuri zaidi akitokea benchi kuliko akianza, akawa na deliver kwenye dakika ambazo anapewa akitokea benchi. Last season ndo kwa mara ya kwanza amejipa uhakika wa nafasi kwenye kikosi cha kwanza, na ndo tumeona kile ambacho tumekiona. Kwa hiyo kwa umri wake mchezaji kama yule unataka walau uone miaka mingine miwili mpaka mitatu. Then sasa kwa sababu si umri unaruhusu, then hata mtu unajua kabisa okay, huyu hata si leo tukisema anatoka, anatoka kweli, kwa sababu hakuna mtu anabahatisha miaka miwili mitatu, Ahmed. Yani it's either unaweza au huwezi. Kwa hiyo nafikiri uwezo Mzize ameshauonyesha, lakini kubaki Yanga inapaswa kuwa ni nafasi ya yeye kuprove mwendelezo wa kile ambacho amekionyesha. Kama mwendelezo
Kwa hiyo ikawa ni maamuzi mazuri.
nafikiri kwake, kwa sababu kitu ambacho mimi nakiona, siamini kama kwa msimu mmoja ambao amekuwa regular starter kwenye kikosi cha Yanga mambo yangeweza kwenda kuwa mazuri sana kwake huko nje. Kwa sababu huko Esperance de Tunis ukienda ukiwatizama hao wachezaji ambao wanacheza kutokea upande wa kushoto wana experience, ni wachezaji ambao wana uwezo. Kwa hiyo pressure ya kuperform inaweza kuwa kubwa. Mimi wasiwasi wangu yasije akawa yale ambayo tumekuwa tukiyaona kwa baadhi ya wachezaji hivi karibuni, mtu anakwenda nusu msimu anarudi, mtu anakwenda mara anatoka kwa mkopo.
Anarudi ya.
Kwa sababu hivyo vitu tunaviona hivi sasa, yani wachezaji ambao tulikuwa na hapa hapa tena ambao walikuwa na uwezo ambao ulikuwa ni mkubwa kuliko ambao Mzize anauonyesha, watu wameenda wamerudi, watu wameenda wanatolewa kwa mikopo. Kwa hiyo kwa faida yake na kwa faida ya mwendelezo wake kwenye kile ambacho amekifanya, abaki aonyeshe miaka mingine miwili, thamani yake sokoni bado itakuwa juu kama atafanya hivyo, na uhamisho kama utajaliwa kuwa riski yake atapata tu mwisho wa siku.
Kuna kete imesukumwa hapo, umeona, kwa sababu mkataba wake bado umebaki miaka 2.
Ndio.
Kwa maana yake kama saizi kuna mtu alikuwa yuko tayari kutoa dola milioni 1 msimu mmoja unaofuata, kama Mzize atarudia alichokifanya last season, thamani yake haiwezi kuwa dola milioni 1.
Hawezi kutoa hiyo.
Umeelewa eh? Thamani yake haiwezi kuwa tena dola milioni 1.
Moja.
Lakini pia by then bado Yanga atakuwa kwenye nafasi ya kushika mpini kwa sababu atakuwa na mwaka mwingine. Sasa hapo kwenye huo mwaka mwingine manake wana uwezo wa kucash in. Yaani wana uwezo wa kuuza kwenye huo mwaka. Lakini na hiyo kete jinsi ilivyosukumwa, uzuri wake ni kwamba
Na hiyo mwaka kwa bahati mbaya huwezi kuuza kwa mtu ambaye smart, huwezi ukampiga kwa hela kubwa.
ya sasa kuna mawili.
Sasa akamsubiri aiwe free.
Ndio maana nikasema hapo kuna mawili, yaani manake unaweza usimpige kwa hela kubwa, lakini inategemea na huyo mtu uhitaji wake ukoje.
Hela nyingi ya kwa wakati huo.
Moja. Yes.
Sports Arena.